Na zoezi ambalo lilikuwa limefanyika katika mazingira haya ya kanisa la CAC kwa mtumishi wa Mungu Pastor Dominic Nabii Kiboko ya Wachawi. Hii huduma ni huduma ambayo imetusaidia sana sisi watu wengi sana wa Tanzania. Mmoja vijana imetubadilisha. Mfano mimi mwenyewe mtu wa kwanza nimebarikiwa sana na hii huduma, pamoja na yale ambayo nayasikia, lakini ukiniuliza mi binafsi nitakwambia huduma imenibariki kwa viwango vikubwa mno. Kwanza imenitoa kwenye maadili mabovu kwenda kwenye maadili ambayo yanayostahili. Nilikuwa kijana tu wa mtaani, kijana muuni, lakini kupitia huduma hii imenikuza mpaka leo napata nafasi ya kuzungumza na nyie ndugu waandishi. Maisha yangu mimi ndo nayajua, kwa kijana muuni, mlevi, mvuta bangi, lakini kupitia huduma hii imebadilisha maisha yangu, kazi binafsi, hata ndoa. Mimi nimepata ndoa kwa kupitia huduma hii. Yaani mke wangu nimefunga naye ndoa kwa kupitia huduma hii, na huduma hii imenibariki kwa viwango vikubwa. Sio mimi tu peke yangu, nimeshuhudia maelfu ya watu wakibarikiwa na kufunguliwa kwa ajili ya huduma hii. Wako watu wanatoka mikoani kila itwapo leo kwa ajili ya huduma hii. Mtu hawezi kulipa nauli yake kutoka mkoani kuja hapa Harare Guest aje ashiriki huduma kama hakuna matokeo. Hii huduma ina matokeo makubwa mno, sivyo kama watu wanavyozungumzia mara oh, huduma ya kitapeli. No, ni mambo tu, na kila binadamu ana mtazamo wake na kila binadamu ana mapungufu yake na madhaifu yake. Kwa watu wengine wapo duniani kwa ajili ya kukusanya tu madhaifu ya wenzao, lakini acha nikwambie wewe ambaye umepata nafasi ya kunisikiliza, hii huduma inabariki watu. Watu wote wanaokuja hapa, kifika Jumapili saa nyingine tunasali takriban watu 8,000, 7,000, 6,000. Huwezi kuniambia watu 7,000, 8,000, 6,000 wote hawana akili yao. Hapana. Watanzania ni watu ambao wenye akili nyingi. Watanzania ni watu ambao wanajua vitu vingi. Watanzania, ukienda nchi za wenzetu nje ya Tanzania utajua sifa za Watanzania.
Hivi karibuni tumeshuhudia vikao vya baraza la maaskofu, umeelewa, wakipingana huduma zetu sisi mtume na manabii. Umepata nzuri, wakipingana kwa mambo ambayo wamesoma maandiko wakaelewa kila kitu, lakini baadaye wakaangalia vitu ambavyo havipo kabisa. Naomba niseme jambo la msingi. Namba moja ya huduma hii kufungiwa na taratibu za maneno, kwanza ni wivu wa kihuduma. Wivu wa nini? Wa kihuduma. Hiyo mambo ilijulikana. Wivu wa kihuduma. Mtumishi wa Mungu Nabii Kiboko wa Wachawi, naona namna ambavyo Mungu amempa spidi ya juu kuweka mambo sawa. Mimi nimeambatana naye, nimeenda Arusha, hata hapa pia nimeshuhudia huduma anazozifanya na namna watu wanavyobarikiwa. Akiingia popote pale ni kama vile kunguru wameona mzoga, wanakimbilia pale kwa sababu ya chakula.
Yesu Kristo alizungumza hivi, wanapokutanika tai kuna mzoga. Mela vizuri. Sasa namba moja, kwenye ile barua ya msajili tumeona wanasema kwamba sababu kutoza watu fedha, kiwango cha fedha, kwamba ni tofauti ya nini ya utaratibu wa Kristo. Nafikiri hilo andiko hawajalipambanua vizuri. Niseme wazi, kuna wakati Mungu anamwambia Ibrahim, niletee ng'ombe wa miaka 3, anataja sadaka ambayo itaweza kumchomoa mtu kwenye matatizo, kwenye mateso. Na mara nyingi nabii Kiboko Wachawi alikuwa anaongea na watu wote hapa bila gharama yote. Bila gharama. Sasa mtumishi wa Mungu, hebu fikiria. Anasimama, akisimama madhabahuni, anasimama saa 12 alfajiri, anaenda mpaka saa 9, saa 12 jioni. Lazima awe na muda kufanyaje wa kupumzika. Sasa ukitaka kumuona nje ya muda wake, akaweka utaratibu huo ili si watoto wamuone kwa muda huo. Sisi tumeelewana? Sisi tumeelewana? Tusidanganyane.
Msidanganyike, wako viongozi wa dini Tanzania hapa hapa wanafanya hivyo hivyo, na tunajua kwa majina. Kama mnataka kuwataja tutawataja wote. Wapo radio siko Maria sana kwa sababu naelewa. Naelewa vizuri, mimi naelewa. Hakuna sasa nielewa. Kwa jambo la msingi ni kwamba sisi kama watumishi wa Mungu tunatakiwa kuisii serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan waangalie upya jambo hili, kwa sababu hii ni huduma, na kama waliona kuna mapungufu yoyote, hakuna mzazi asiyeweza kutoa onyo. Namba 1, wangemuita na kumwonya, si ndio jamani? Kwa sababu hata kwa Mungu tunapokosea Mungu atuonye. Anasema hivi, mtoto ampendaye Mungu humrudia. Namba 2, ndani ya serikali. Ndio maana kuna sekta si ya utumishi. Mtumishi wa serikali akikosea anaonywa. Umeelewa? Haadhibiwi moja kwa moja. Lazima aonywe. Kuna mara moja, kuna mara mbili, mara tatu. Lakini nabii ameonywa wapi? Ndugu zangu, ninaomba tuombe jambo la msingi ili jambo tuweke sawa. Narudia tena, na hakuna mtu anayelazimishwa kwenda kumwona ofisini. Kila mtu shida yake inamfanya fanyaje aende.
Ujio wake wa Nabii Mashimo tunashukuru kwa sababu ametuwakilisha vizuri na vyote anavyoongea ni vya kweli kabisa. Sababu sote hapa tumetoka mbali. Imagine sisi, yani tuseme kama mfano mimi nachukulia mimi as mimi. Tumeanza miaka mingi sana, tumetoka mbali. Enzi hizo tuko watu 7, 10, tuko kwenye maturubai. Tunaomba pamoja na mtumishi Pastor Dominic Nabii Kiboko ya Wachawi. Akati huo yuko chini. Lakini from now imekuwa ni ngumu kwa sababu ameinuka kidogo. Sasa tulikuwa tunaomba at least watusikilize pia na sisi. Tunatoka mbali, sio kwamba ni mtu amenyanyuka tu from nowhere akafika hapo alipo. Hapana, ameanza chini from the scratch, akiteseka, akiamua kumtegemea Mungu, akiuza vitu vyake kwa ajili ya neno la Mungu. Sasa mtu anapopandishwa juu, tunakuja kuona kwamba anapita njia ambazo sio sahihi. Na kama wanaona njia ambazo anazopita sio nzuri, inabidi wanamuita, wanamwambia unapopita hapa sipo. Lakini tunamtegemea sana. Laiti tusingekuwa tunamtegemea miaka yote, tusingedumu katika hii sehemu. Tungefanya mambo mengine au tungerudi kuabudu vitu vingine, kwa sababu tumetoka mbali. Mtu mfano kama mimi nilikuwa ninaumwa mwaka 2020. Nimeumwa sana, kila hospitali unaenda unaambiwa huonekani ugonjwa. Lakini mimi ninaumwa mpaka ndugu zangu wanasema unapoteza nini? Unapoteza hela kwa ajili ya kwenda hospitali. Niliposikia kwenye redio kuhusu kanisa hili enzi hizo mwanzoni, nimekuja nimeponea madhabahuni. Nitaachaje kumtumikia Mungu mahali hapa? Nitaenda wapi wakati nimeponywa sehemu hii? Na ninatoka mbali, ninachukua nauli nyingi kwa ajili ya kufika sehemu hii. Kwa imani niliyokuwa nayo kwa mtumishi na Mungu anayemtumikia, ndio maana bado na survive kuwepo katika huduma hii ya Nabii Kiboko ya Wachawi. Sasa alivyofungiwa tumeumia sana. Imagine Jumapili watu wametoka Tabora, wana wagonjwa wamekuja na magodoro. Watu wametoka Kigoma, wana wagonjwa ambao wanaumwa. Wamefika hapo wanaambia huduma hamna. Mtu anaongea mpaka anazimia. Mtu anaongea analia, anasema baba yetu ni nini kimempata? Kweli tumeumia sana.
Nilipokanyaga hapa kwa mtumishi wa Mungu Nabii Dominic, sio kanisa langu la kwanza kusali. Nimesali kwenye makanisa mbalimbali. Lakini ni nini kilinileta hapa? Nilimsikia mtumishi wa Mungu kwenye redio. Na wakati nilipomsikia nilikuwa na matatizo ya moyo. Nilipojifungua watoto wangu mapacha 2011 nikapata shida kwenye moyo. Nilipomsikia huyu mtumishi wa Mungu nikaamua kuja hapa. Na nilikuwa na meza vidonge kila siku. Nilikuwa na faili Muhimbili, nilikuwa na faili TMJ, nilikuwa na faili Hindu Mandal kwa mafizisha ni madaktari wale mabingwa wa moyo. Lakini toka nimekanyaga hapa ninao ushuhuda, ni miaka 4 sijameza kidonge, sijaenda hospitali, sijaenda popote. Na sikutoa hata shilingi moja. Katika hizo hospitali nilizotembea zote tulimaliza hela nyingi sana. Lakini nilipomuona Nabii Dominic aliniombea bure. Mpaka leo unaniona niko, nina nuru, nina afya, nimenenepa, niko vizuri, ni kwa sababu ya Nabii Dominic. Kwa hiyo tunapoifungia hii huduma, Tutaathiri watu wengi sana. Na toka nimekuwa hapa nimeshuhudia watu wengi sana. Wanawake wamekuja hapa, wanaume, vijana. Fikiria, kuna watu wamekuja ni vijana. Mimi ni mama, umezaa mtoto wako amekuwa shoga, wewe kama mzazi unajisikiaje? Lakini huyu mtumishi wa Mungu amewasaidia wale vijana, wameondoka kwenye mambo ya ushoga. Wengine walikuwa ni wadada wanajiuza, anakwambia mimi nilikuwa najiuza, nifanye nini? Maisha yamenipiga. Lakini wamekuja hapo, waliposikia neno, walipopata huduma ya mtumishi wa Mungu, wamekuwa wadada wazuri, wamefanya biashara, maisha yao yanaenda.